Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yamechemka kwenye mitandao na hivi sasa Neno Evangelism Center founder Pastor James Maina Ng'ang'a ana trend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwauzia waumini wake mikate na mandazi during church service. Pastor Ng'ang'a aliwashangaza Wakenya baada ya kuwauzia waumini wake mikate at 200 Kenyan shillings moja na mandazi at 100 Kenyan shillings moja. Pastor Ng'ang'a alisema, "Mlisikia kuna mikate leo he? Mkate mmoja ni 200 na mandazi ni so moja. Kama unataka lete cash 200, nauza customer customer na hakuna change." Umati wa waumini walikimbia kununua hii mikate na mandazi wakimpa pesa bila kurudishiwa change. Cha kushangaza zaidi ni kwamba Pastor Ng'ang'a aliamulisha wale ambao hawakununua kwa kukosa pesa wachukue loan, ndiposa next Sunday wakuje na pesa za kulipia hiyo mikate na mandazi. Baada ya hapo alienda mbele na kudistribute soda to the men of his church na kusema, "Nilinunua hii mikate for miracle na hii ni sikukuu yenyu." Hiki kitendo cha huyu mchungaji kimewashangaza Wakenya ambao walienda mbele na comment kuhusu hiki kisanga. Kuna huyu anaitwa 58 Kenya kusota ni kujitakia. Kuna huyu anaitwa Kens Mwangi alisema, "Na hujatoa sadaka, msidhani ni sadaka." Gikosh Lina akasema, "Niliwaambia CRE ni career subject mkakakataa." Wile Official akasema, "Siri ni kufungua kanisa." High quality shoes naye akasema, "Kwani ni mkate wa uzima." DJ Montana akasema, "At least he's honest and he's not forcing anyone. We kama unataka mkate ni 200, mandazi ni so." Na hii Ghost naye akasema, "Just love this guy, he ain't a hypocrite, just true to himself and God." Guys, what's your comment about this?